Tulitangulia kuzisoma aya kama hizi zinazowahusu wanafiki ndani ya hii surati Tauba. Allah tabaraka wa taala katika aya hizo alikuwa anamwambia mtume wake na waumini, la yastaadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, haiwezekani na haiwi wale wanaomuamini Allah imani ya kweli, wale wanaoiamini siku ya Kiyama, haiwezekani wao waje kutaka idhini an yujahidu fi biamwalihim wa anfusihim, kwamba wao wasiwe wenye kuipigania dini ya Mola wao kwa kutoa mali zao na nafsi zao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu siku zote alimun bil muttaqin, Mungu anawajua watu walio na sifa ya hofu kwake yeye. Kwa hivyo watu walio na sifa ya imani ya kweli hawawezi kuwa wanafiki kiasi hicho, lianna Allaha alimun bil muttaqin, Mungu anawajua watu wenye hofu ya Allah. Aya ikaendelea kwa kusema innama yastaadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaoweza kuthubutu kuja kutaka idhini kwamba wasiende katika jihadi, wasitoe michango kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wanaoweza kufanya hivyo, alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni wale wasiokuwa na imani thabit ya kumwamini Allah na kuiamini siku ya Kiyama. Lakini sio hivyo tu, wartabat qulubuhum, na watu ambao nyoyo zao zimo katika shaka, fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo wao wako katika shaka, jamani, dini hii kweli au sio kweli? Nikiiba nitakwenda motoni au siendi motoni? Mimi nikizini itakuwaje? Hitima zitakuja kunigomboa eh? Maana wengine wakifa hitima Unguja nzima, sio? Asi hitima zitanigomboa au hazinigomboi? Wallahi, kama umetuibia hitima hazikusaidii. Nakwambia kabisa hivyo, rejesha pesa zetu tukanunue Panado. Hutaki, tutamaliza hitima. Kuja tutakuja tu mazikoni kwako, we si mkubwa bwana au vipi? Si tutakuja, lakini wallahi kama hujarejesha pesa zetu tukenda tukatafuta wenyewe Panado ikatusaidia nchi nzima, wallahi hitima hazikusaidii. Nikufiche? Tumalizie. Allah tabaraka wa taala anasema al-a'rabu, mabedui. Mabedui ni wale Waarabu wanaokaa majangwani huko. Al-a'rabu, mabedui, ashaddu kufran wa nifaka. Sasa kule kwa Waarabu ni wale Waarabu wanaokaa majangwani huko, hawana ukaribu na watu. Na huku kwetu vile vile wako mabedui, sio mabedui Waarabu tu, na wale wanaokaa mashambani huko peke yao chochoroni huko, jua likizama kashaingia katika chandarua. Wanakuwaje watu kama hao? Ashaddu kufran wa nifaqa, ukafiri wao unakuwa ukafiri wa kweli kweli. Kusilimu mtu kama huyo inakuwa tabu, na akiwa mnafiki anakuwa mnafiki wa kweli kweli. Na ndio maana hata wachawi wa shamba tofauti na wachawi wa mjini. Maana mchawi wa mjini ukivaa kofia ya 60,000, sandozi ya 100,000 ni kitu cha kawaida tu hapa mjini, sio? Ukinunua samaki ukapita naye ananing'inia, kitu cha kawaida tu. Lakini kijijini akikuona tu na kiatu kidogo cha shilingi 15,000 anajidai usubiri. Siku hiyo komba watakuja kukesha juu ya paa lako siku nzima. Shafahamu eh? Kwa sababu gani? Ashaddu kufran wa nifaqa. Anaendelea subhanahu wa ta'ala kusema wa ajdaru, na ile sababu ya kukaa kwao huko mashamba inawapelekea wao alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu, Wasiweze kujua mipaka ya hukumu na sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameziteremsha, kwa sababu kule hawasomi. Kwa hivyo ule ukafiri unakuwa ukafiri mkubwa, lakini ukiwa unafiki unakuwa unafiki wa kweli. Na sisi hapa Mungu ametusomesha wanafiki wa aina mbili, wale wanafiki wa pale Madina mjini, alafu akatutajia wanafiki kutoka ubeduini mashamba. Sasa ndo anasema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, ay ahlul bawadi, watu wa mashamba huko, ashaddu kufran wa a'dhamu nifaqan min ahli al-hadari, kuliko watu wa mjini. Wajua mtu wa mjini mpaka akikuroga umemchokoza sana, umefahamu? Sababu si anaona mambo ya kawaida tu, kuweka kitv cha nchi 10, hii jambo la kawaida, tumefahamu. Lakini hebu peleka kijijini kwenu hiyo nchi 10 15 ya TV uone, wataja kuangalia bundi. Tai. A'dhamu nifaqan min ahli al-hadar. Kwa nini? Lijafaihim wa qaswati qulubihim, kwa sababu ya jafaa, ukavu na nyoyo zao kuwa susuavu, wa qillati mushahadatihim li ahli alkhairi wassalahi, kwa sababu watu wa huko ni mara chache kukutana na watu wema, watu wa mawaidha, watu wa kutoa nasaha, watu wa kusomesha. Kwa hivyo hao hatari yao ni kubwa. Anayasema Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo basi ajidaru imepelekea zaidi alla yaalamu, kutokujua wao hududa ma anzala Allahu ala rasulihi, mipaka aliyoiteremsha Allah subhana kwa mtume wake. Mungu ameteremsha mipaka ambayo mwanadamu anatakiwa aishi kuzingatia mipaka hiyo bwana. Akitaka kukidhi shahawa zake kawekewa mipaka yake, si ndio? Illa ala azwajihim au ma malakati aymanuhum, akasema famanibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Kwa hivyo mtu akitaka kukidhi shahawa amewekewa mipaka, mahala gani atakidhi shahawa, akitaka kula chakula gani alichotakiwa ale, Mungu ashakieleza kabisa. Mavazi gani avae, ibada gani atekeleze. Mungu kupitia mitume yake ameteremsha hududahu, mipaka yake. Na mtume anatuambia likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka. Wa himallahi, mipaka ya Mungu kama mfalme, maharimahu, yale aliyoyaharamisha Mungu, maana yake ndio mipaka ile kakutaka usifike. Usijifanye hamnazo ndugu yangu, siku zinahesabika, pumzi zako zilizobaki zinahesabika. Kama leo una miaka 50, usitarajie utapata 50 mingine. Hilo usitarajie kabisa ndugu yangu. Miaka 100 inayokuja sisi humu hata mmoja hayumo, tutakuwa tushakufa sote. Hatujui kama tutabakia bado Mwanakwerekwe au yatahamishiwa sehemu nyingine makaburi, Allahu aalam. Lakini miaka 100 ijayo humu hata mmoja hayumo. Mtume anamwambia Abu Dharri, khudhi zada, chukua zawadi baba. Abu Dharri, jitahidi kuchukua zawadi. Fa inna safara tawilu, tunakwenda safari ndefu. Wa khafifil himla, usibebe mizigo mikubwa ya mijidhambi. Tahadhari sana usije ukabeba mijizigo ya madhambi, hakuna wako kupokea njiani huko. Wa akhlisil amala, ibada yako ukiifanya ifanye kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Fa inna naqida basirun, yule anayeangalia bidhaa yule, wajua hapa nadhani hamna, sijui kama pale fuoni ipo, lakini kule bara kuna kuwa vituo vya polisi mle barabarani. Ukitoka huko unaambiwa hapa wanakagua asili, ile wanaita mali ya asili, ushafahamu? Basi wale askari wa mali ya asili wale wanapekua pekua mpaka chini ya bodi kule, ushafahamu? Kama umebeba nyara za serikali unaambiwa kigari chako kiweke hapo. Basi kwa Mwenyezi Mungu, fa inna naqida basirun, Hao wanaoangalia amali yako umeifanya kwa ajili ya Allah au la, wako macho sana. Akhlisu amalak, zitakase ibada zako kwa ajili ya Allah. Na Mungu anatuambia wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah ala rasulihi, kwa mtume wake. Ay wa hum aula bi alla ya'lamu ma anzala Allah, hawa ni bora kabisa kutokujua alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, minal ahkami, miongoni mwa hukumu mbalimbali, wa sharai, na sheria mbalimbali. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu kwa hakika ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ana hikma. Kila aliloliamua, kila alilolifanya, kila analoliamrisha, analiamrisha kwa ilmu na analiamrisha kwa hikma maalum. Inawezekana wewe bado ilmu yako haikufika kule alikoamrisha Mwenyezi Mungu. Usiwe mbishi wa kutekeleza amri ya Mungu kwa kuwa wewe hujaona faida ya hilo uliloamrishwa kulifanya. Usije ukawa mbishi wa kuacha makatazo ya Mungu kwa kuwa tu ilmu yako hujahisi kama kuna tatizo. Mboni ni kila nyama ya ng'ombe naona niko vile vile, na ni kila nyama ya nguruwe naona niko vile vile, si zote nyama tu hizi? Ndiyo, lakini kuna hikma ya Mwenyezi Mungu kukwambia kula nyama ya ng'ombe, na kuna hikma kubwa Mwenyezi Mungu kukwambia nyama ya nguruwe usile. Shafahamu eh? Kuingilia ni kule kule, lakini Mungu amekwambia ukitaka kukidhi shahawa ni lazima uoe, awe mkeo wa ndoa za halali. Lakini usije ukasema kwani kuingilia si kule kule, sehemu ya kwenda si ile ile, na mimi silaha nilonayo si ile ile, nipate tabu mie mpaka nikatafute mtoto wa mtu nianze kumhudumia cha asubuhi na mchana na jioni, wakati maziwa yanauzwa barabarani humo tele. Na hasa siku hizi Siku hizi maziwa yameshuka bei bwana, ya barabarani tele. Wewe ukitaka kununua mwagize dereva yani wa bodaboda tu, mwambie niletee chupa ya maziwa, atakuletea mlangoni pako. Umefahamu? Wale madereva wa bodaboda wale wanajua maziwa yanamopatikana, mpaka bei zao wanajua, chupa kubwa bei gani. Wewe nenda tu mwambie tumie, ushafahamu. Ya Rabbi, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.